Habari za wakati huu, karibu tena kwenye chaneli hii ya Wantedlife Marketing. Kwenye video hii nitaenda kukuelekeza jinsi gani unaweza ukafanya biashara ya chakula maeneo ya vyuoni. Biashara ya chakula maeneo ya vyuoni. Kama mnavyofahamu, kwenye vitu ambavyo binadamu anavitumia, basi kitu cha kwanza kabisa ni chakula. Na ndio maana kila sehemu utakapoenda, as long as unakuwa kuna mkusanyiko wa watu, kikiwepo chakula au ikifanyika biashara ya chakula, lazima watu watanunua kile chakula, kwa sababu bila chakula manake hakuna maisha. Na biashara ya chakula kwa mazingira ya vyuoni unaweza ukafanya kwa namna tofauti tofauti. Unaweza ukaamua ujikite kuuza vitafunwa tu, manake unakuwa unatengeneza vitafuno kama maandazi, chapati, mikate, bagia, sambusa, vitumbua na vitafuno vingine vingine. Lakini pia unaweza ukaamua ukawa unapika hata chai ya rangi, maziwa. Kwa hiyo itategemeana maeneo unayoishi. Kama ni mazingira mtaani mmepanga, basi hapo inakuwa ni vizuri zaidi. Nawatangazia wale mnaosoma nao, watu wanakuwa wanajua kwamba bwana, asubuhi nikiamka nikipika labda kachai kangu, kwa kwenda kununua kitafuno ni kwa mtu fulani, au pengine ni yule mtu fulani nitamwambia niletee. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana. Lakini pia unaweza ukaamua ukishajikuza ukaamua unakuwa unauza wali, ugali, makande, pilau, biriani. Lakini pia kama una kamtaji kidogo, labda pengine tuseme kuanzia 300,000 hadi 500,000, mazingira ya vyuo mengi yanakuwa na maframe. Kwa hiyo unaweza ukachukua frame ukafungua mgahawa, ukaajiri watu wako hapo watatu, wanakuwa labda mwingine anapika, wengine wanahudumia wateja. Lakini pia mazingira ya vyuoni unaweza ukaamua uanzie biashara ya nyama choma au mishikaki, sababu ni sehemu ambazo zina mzunguko mkubwa wa watu, na kwenye pia biashara itatembea tu. Lakini pia ukikuta kupika wewe mwenyewe, kufanya maandalizi wewe mwenyewe, kwenda sokoni kununua mali hizo za kupika kwako ni vigumu, basi unaweza ukaongea na wenye mgahawa. Ongea na wenye mgahawa, wewe ukawa kama nini? Ukawa kama ajenti wao. Kwa hiyo labda kwenye kila sahani ya 1500, wewe wanakuuzia wale wenye mgahawa wanakuuzia labda pengine 1200 au 1000. Wewe ile sahani ukifika ukauzia wanafunzi huku, kwenye kila sahani unapata faida shilingi ngapi? Shilingi 500. Lakini pia kwa wewe ambao unatamani uanze kufanya biashara hii ya chakula katika mazingira ya vyuo, basi usifikirie kuwa na mtaji labda milioni au ukafikiria kwa ukubwa sana, hapana. Ukiwa na mtaji kuanzia shilingi 20,000 unaweza ukaanza, kwa sababu utanunua vitu vichache vichache tu vya kuanzia. Kama nilivyosema awali, unaweza ukaanza tu na vitafuno, kama ni kukaanga maandazi, kupika bagia. Na unapokuwa unaanza siku zote tunasema unaweza ukaanza na watu watano, ni biashara ya chakula cha aina chochote kile. Unaweza ukaanza kupika au ukasupply kwa watu watano, na kile chakula kinapokuwa kinaisha, basi kila siku labda unakuwa unaongeza ratio, unaongeza watu wawili, unaongeza, unaongeza, unaongeza. Usianze tu kwamba bwana mimi nataka nifanye biashara ya chakula, ukapika siku hiyo unapika zako kilo 20 za mchele, labda kweli uwe tayari una wateja ambao wameshakupatia order. Lakini kama ndio unaanza kujitafuta, basi pika chakula cha watu watano, jitangaze, pita chumba kwa chumba au wale wanapoishi wao wanachuo. Mwisho wa siku wale wateja watano chakula kitaisha, unakuwa unaongeza kidogo kidogo. Lakini pia kwa faida usifikirie faida kubwa sana mwanzoni. Mwanzoni unaweza ukajitengenezea mkakati kwamba angalau unapata faida labda pengine 5,000, 10,000, 5,000, 10,000, baadaye unaanza kuongeza. Sasa hapa nataka niwe napata faida shilingi 7,000, maana yake unatanua wigo wa kuwauzia wale wateja wako. Lakini pia kwenye faida nikitolea mfano labda kwenye vitafuno, labda umeamua kwa siku ya kwanza upike labda sambusa 40, na kila sambusa ukauza shilingi ngapi? Ukauza 500 au hata chapati tu. Mwisho wa siku kwa sambusa au chapati ambayo inauzwa shilingi 500, ukizidisha mara 40, maana yake utapata shilingi ngapi jumla? Utapata shilingi 20,000. Maana yake kwa hiyo kwenye hiyo shilingi 20,000, 10,000 inakuwa kama ni faida, 10,000 inarudi inaendelea kuzungusha mtaji wako. Kikubwa tu Kwenye biashara ya chakula katika mazingira ya vyuo, ili uweze kuvutia watu wengi, ili uweze kufanya biashara na watu wengi, kwanza zingatia usafi. Kama ni wewe mwenyewe au kuna watu mnasaidizana nao, zingatia usafi. Lakini kitu cha pili, zingatia ubora wa chakula, chakula kiwe kitamu. Kitu cha tatu, zingatia wingi wa chakula. Wanafunzi wengi wanapenda sana issue ya quantity kwa ujumla wake yani. Lakini kitu kingine cha mwisho tunasema customer care nzuri. Hata ukifanya packaging, makontena ambayo unakuwa unafanya delivery yanakuwa katika hali fulani vya ubora, utavutia watu wengi sana waweze kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo kama ni ndoto yako kuja kuanzisha biashara ya chakula hasa katika mazingira ya chuo, na haujui uanzie wapi au utatamani ufafanuzi zaidi kutokana na mazingira ya chuo uliopo, basi usisite kuniuliza hapo chini sehemu penye komenti. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kwenye namba inayoonekana kwenye screen yako hapo, na tutapeana ushauri kwamba bwana, kama kweli unataka kuanza biashara ya chakula, labda anza hapa, pita pale, na mwisho wa siku uweze kufanikisha biashara hiyo. Kwa video hii fupi naomba niishie hapo, sitakuwa na la ziada zaidi zaidi, na kusisitiza usitoke kwenye channel hii bila kusubscribe, lakini kulike video hii ili izidi kuonyeshwa kwa watu wengi zaidi na kushare kwa marafiki zako. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.